Mheshimiwa.
Haya.
Yes. Karibu mheshimiwa.
Comrades power!
Power.
Comrades Ria!
Ria.
Comrade Tialala!
Tialala.
Mimi kwa majina ni Odiero Wise White.
Yes.
Future President of Kenya. Mimi nataka niongelee mambo manne. Sema nini?
Manne.
Mimi ni future president wa Kenya.
Wewe Ongea kitu point hapo, acha mambo ya
Upende usipende. Upende usipende, future president.
Usiingize mchezo hapo, ongea vitu hapo.
Anza na MP.
Mimi nataka niwaambie, nataka nimshukuru sana mbunge wa Embakasi East Babu Owino kwa sababu kitu yenye alifanya ni kitu ambaye hakuna Mkenya angefanya.
Yes.
Yule kijana aliboksa yule polisi ambaye alikuwa mpotovu pale barabarani. Babu Owino alienda kusimama na yeye kotini, akahakikisha kwamba huyo kijana ametolewa with immediate effect.
Yes. Tumependa hivyo.
Makofi ya Babu Owino.
Yes. Good spirit.
Na hakukuwa peke yake, hata mwenzetu hapa Sonko kutoka hapa Machakos alienda akatoa cash bill, akatoa pesa yake, gari yenyewe alitoa, kijana achili.
Achiliwe, alifanya vizuri.
Hiyo ndio spirit tunataka hapa Kenya. Kenya tunataka watu ambao wanasimama kidete, they will stand for the truth and the truth will remain truth. Ukweli isemwe.
Ndio.
Semwe.
Semwe.
Ya pili, nataka niongelee Gachagua. Gachagua ni mtoto wa Mount Kenya, a son of the soil. As you know, the son of the soil amefaitia Kenya, na sasa hata baba mwenyewe amesema macho imefanya nini?
Imefunguka.
Macho imefanya nini?
Imefunguka.
Juzi nimeona baba amecheka akipanguza machozi hivyo, nasema macho imefunguka ya Gachagua. Sasa mimi nataka niwaambie Gachagua, wewe umeshaambiwa macho yako imefunguka.
Yes.
Open your eye. Open your eye, my friend. Hiyo UDA ambayo iko hapo, Cleophas Malala ambaye ndio katibu mkuu, uko na uwezo wa kumchukua na utengeneze party yako, umweke tena akuwe katibu mkuu, ama namna gani bana? Namna gani? Huyu Cleophas Malala ni mtoto wetu hapa Western. Ni mtoto wetu. Hawezi kuwa anapotoka hivi na watu wengine na hakuna akili kwa hapo. Unaweza mnyorosha we Gachagua bana. Isitoshe hawa vijana ambao wanarandaranda hapa mtaani, wewe mwenyewe unaweza mchukua,
Mimi siwezi support Gachagua.
Kile mfasema
unaweza chukua hawa vijana wapatie kazi. Hii ndio wakati Gachagua wewe ufanye kazi, ufanye kazi hata kama watu, tengeneza jina yako.
Tengeneza jina. Yes, sahi mapema.
Yes, kwa sababu si ndio?
Tunamsapoti, hatusapoti yeye.
Ni kweli.
Apambane mwenyewe.
Najua.
Yake.
Yes.
Kazi, hatusapoti.
Yes. Achape kazi, achape kazi.
Alafu Malala tunaambia Malala.
Yes.
Afikirie Waluhya.
Malaya.
Asikimbie na kiti ati cheo.
Si ndio?
Itamuponza.
Si ndio? Mwambie hiyo the Democratic Alliance hiyo ambayo Gachagua nataka kuunda, unda na ujumlishe kila Mkenya hapo na uende election tukusupport hapo.
Si support, mimi si support Gachagua hata akibaki peke yake kwa debe.
Mimi sitaki kumsupport, lakini mimi namwambia vile baba amesema amefunguka macho, afunguke.
Hakuna macho amefunguka, ni baba ndiye anakuanga empathetic.
Mimi nataka mambo ya tatu. Mambo ya tatu nataka niongelee polisi ambao walipelekwa Haiti. Nyinyi polisi mmepelekwa Haiti ili mkuwe maiti, kwa sababu huwezi enda pale Haiti, watu wako na guns, wako na kila kitu, wamesoma mpaka huko no school ahead. Wewe mwenyewe umefika class 8 unapeleka kupigana na mtu ambaye ametumia mihadarati yenyewe, ametumia mihadarati,
Amepigana
Amekuwa Alshababu.
Amekuwa hata Al-Shabaab hapa wako more than Al-Qaeda. They are more than Al-Qaeda. They are dangerous people. Wewe unaenda pale kwa sababu ya pesa fulani umepewa, huyo president wenu amepewa. Ni, unaona? Sasa ndio nataka nyinyi mkisimama kama wanachama wa polisi, nendeni pale kwa IPOA mkaripoti hiyo, mseme nyinyi hamtaki kwenda pale Haiti. Jambo la mwisho na jambo la maana sana, nataka niongelee tax ya Kenya. William Samoei Ruto, nasikia siku hizi unaitwa daktari, wacha nikuite vizuri, Dr. Samuel Arap Ruto William. Wacha nikuambie kitu moja. Unakumbuka kitu ilifanyika France wakati tax ilipandishwa more, ikapanda juu sana. Unakumbuka? Soma hiyo story about the France, what happened in France. Nataka nikwambie, huwezi sema unapandisha kila kitu ikuje juu na we expect to gain more revenue from Kenyans. Will not happen in Kenya, will not happen. Nataka nikwambie wewe Ruto mwenyewe, na kuongelesha face to face. I'm not fearing you. I'm not fearing anybody. I'm just telling you the truth. Ruto, tax wewe ukienda huko ng'ambo kuchukua pesa zikuje hapa Kenya, usikue unaweka pesa mfukoni wewe mwenyewe. Kumaanisha ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ni point tu moja imeisha, alafu namaliza na naachia bunge just for the respect, give me only one minute please, only one minute. I'm telling Ruto the fact. Ruto, unataka kuwa assume sisi ni ng'ombe, kwa sababu example mzuri, mtu akifuga ng'ombe, mtu anafuga ng'ombe ili akamue, anakamua ng'ombe, maziwa anakunywa yeye. Mbona apatiagi ng'ombe maziwa, eh? Kwa sababu Wakenya ni mang'ombe, wanakamuliwa na ng'ombe, wanakamuliwa na bado hawapewi maziwa.
Haya.
Unaongea vitu zako, unatuita ng'ombe.
Ah.
Unatuita ng'ombe.
Eh?
Na ng'ombe nyinyi, ng'ombe.
Unatuita ng'ombe.